What's up, what's up my people? This is SWAGG ARTIST aka Kolondeng. Sasa tu msimu wa Valentine imekaribia na wasee wamesota, cheki. Sasa siku hizi maboys wamekuwa wajanje mbaya sana. Siku hizi badala ya kununulia dem flowers, zile zile flowers ulinunua ndio unaibanga unaenda una renew. Ngoja nikuoneshe hii venye naifanya. Sahi sahi. Mtaona? Hebu check up hapo hivyo uone venye mtu ufanya. Story ya teddy bear na watu venye wamesota. Utajua hii ni Kanairo bro. Januari ndio hiyo imewakamata, imenyonga mpaka mtu koo. Anamwambia story ya Valentine. Story ya teddy bear ndio hii. Unaona? Sasa hii teddy bear ilikuwa ya mwaka jana. Valentine ya last year 2023 na sasa tuko 2024. Sasa imagine hii ndio naenda kuirenew. Naenda kurenew hii sahi sahi. Sasa natayarisha, naenda nipanguze vizuri. Nipanguze vizuri. Alafu unajua mimi nakuanga na tuktuk. Naenda niweke oil. Mbaya sana. Na hako ka kitu kamepotea, sijui kameenda. Oh, umetoroko naenda wapi bana? Sasa hizi naenda niziseti vizuri, ati ningojee Valentine ya 2024. Huo demo atati. Hivyo ndio wanaume siku hizi wanafanya. Hadi na hako ka kitu kakufunga kamepotelea wapi? Kwa nimekashika tu hapa hivi lakini nikate ingine hapa hivi. Na nitatumia hii kwa hapa. Unaona venye Valentine inasumbuanga wasee. Na huyu mtoto amefungwa masikio. Hmm? Wasee sasa hii wakiangalia hii video, ayo wanashangaa jo. Valentine kwani imefika? Imebakisha siku 15. Usikia Valentine, Valentine, Valentine. Valentine. Mzee sasa hii amesota, hata food kwa hao hakuna. Na last time hata kununua sambu ya 5 bob ilikuwa ngumu. Na this time na hii government ya Ruto venye imefinya wasee. Itabidi sasa tutumie mbinu ingine ya kuwatengenezea Valentine mpya. Na maua zenye zilikuwa za last year ndio tunatengeneza. Hii sasa napelekea demu mwingine hapo. Anafanyanga hiyo kazi, namwambia anani aoshe ing'are kabisa na hiyo karatasi. Siku ya Valentine ikienda kufika, my friend, nitatokea na tutu tumaua. Agal toto ndio hizi zimekama. Sasa ndio unasikiaga hizi story ya Kanairo, si story ya Jaba. Wewe acha kucheka bana, please. Umesikia? Siku ya Valentine haijafika. Unajua siku ya Valentine haijafika. Wewe uliletewa maua last time siku gani? Uliletewa maua mwaka gani? Wapi? Hakuna mtu. Si kama unifuate nyuma nikupee mtu. Unasikia huyo demo anasema hana mtu. Sasa Valentine inakuanga hivyo, kitambo iende kukaribia my friend, watu wamesota. Wewe wacha makelele bana. Ni nini? Ya kuroga brother. Pita na hizo makelele zako. Sasa hii ni shopping ya Valentine ya hii mwaka. Dustbin hapana, ni ya kubadilisha oil. Si unaona imetoka kubadilisha oil ya hizo matukutuku zinapiga kelele hapa. Lakini yangu nimeipaki tu hapa nje, sina oil. Ule msee ananiangalia sana. Sasa sikiza nikwambie, story ndio hii. Na hii si story ya jaba. Hii Kanairo Januari imeisha. Watu wamesota. Last time tulikuwa tunashindwa hata kununua sambu. Mimi hii ni maua nilinunulia manzi wangu last year 2023. Sasa nataka kuirenew tena, nisafishe ing'are, ati nimrudishie. Siku ya Valentine ikikaribia, natokelezea, "Hi baby, take your present." Oh. Ananihaga na ananipiga mamunji kaa zote. Nani alikujanga na hizo vitu? Kuwaste pesa, tuna spend, wanaume wana spend pesa mingi. Alafu siku hizi mademo wako na vacancy mingi, ma vacancy. Mademo hataki kumarika, anangojea apate bwana. Utapata bwana wapi? Miaka 10 imeisha, hauna bwana. Una expect miaka ingine inakuja tutapata bwana? Na ile technology iko sahi, wale mademu.com tunakam sahi. Tunaolewa na mabombe wenye wameomoka. Kama Kolondeng naenda kuomoka sahi. Wana expect nichukue mtu amebeat dem. Nitachukua ka .com kadogo tu hivi kama Tule tunalianga hapo tuna tweng kwenye nini TikTok. Ah, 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 ah. Ndio hata sina time ya kukubaia maua. Hii chukua hiyo teddy bear. Mwingine nisikia akiniuliza ati nimeokota wapi? Kwani hata mimi sifikangi bei nini? Watu wako na ufala na hiyo ni umbwaki, ni mbaya sana. Wewe kama una kakitu shauri yako. Unaanza kusorora ati Kulondeng amebeba teddy bear. Si ndio? Si hata last time ulikuwa mnashindwa kununua sambu na masmocha. Madem siku hizi wanajibaia masmocha. Siku hizi wa beat, wanaume ndio wana beat. Wale mademu wamebeat wanauza nyanya huko kwa kibanda. Unaona? Wanauza nyanya waru hapo. Na si ati wamebeat, wali learn lesson hapo, miaka ingine imeisha hapo. Wakaona ah, bwana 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 eh, bwana, si ndio? Eh, wewe kaa tu hapo na huo bwana yako. Mm. Shida ya mademu wenye wameolewa, wanawake wameolewa, akiwa na bwana, ai, mi usiniguze. Kwanza ukisikia demu anasema ati ako wife material, wife material, hata akiwa na bwana hata abongangi. Ring ndio hiyo naiona tu, anatweng tu polepole hivi, lakini tudemu twingine hapo, niko na bwana usiniguzaguze, Kolondeng, mimi niko na bwana. Uko na bwana wa wapi? Wewe kama umeendanga kanisa, umeenda kanisa usiwaambiangi kila mtu nimetoka church. Dhamiri zao hazikwani hazishikanishi ati wewe umetoka church. Eh, nyinyi wacheni bana. Ati teddy bear. Teddy bear si ndio hii? Mlikuwa mnataka niwaletee wangapi? Sasa hii teddy bear itashare ni mademu karibu kaa tano watashare hii. Huyu akimaliza siku moja nachukua naenda naiosha napatia mwingine. E, na hiyo ndio maisha ya Kanairo. Mnasikia? Kama mnataka niwafanyie ile kitu Kolondeng. Umeiona?